Makosa matano katika kutangaza biashara ni mwendelezo wa mada za programu ya Fahamu Tabia za Mjasiriamali. Kuna wajasiriamali wengi sasa hivi wanakumbana na changamoto kubwa za kupata wateja wa biashara zao. Bila ya kuwa na wateja wa kutosha kwenye biashara yako, basi ujue hiyo biashara haiwezi kuwa endelevu. Wajasiriamali makini hutangaza biashara zao ili kuvutia wateja. Bahati mbaya ni kwamba baadhi ya wajasiriamali huwa wanafanya makosa wakati wanatangaza biashara zao. Kwenye video hii tunaeleza makosa matano ambayo hufanywa na wajasiriamali wakati wanatangaza biashara zao. Sasa hebu tuangalie makosa kwenye mambo makuu mawili. Iwapo unataka kutangaza biashara yako, usifanye makosa kwenye mambo makuu mawili. Namba moja ni kutochagua kundi la wateja unaowalenga kuwatangazia, na namba mbili, kutofahamu matakwa ya wateja unaowalenga kuwatangazia. Kosa la kwanza ni kutofanya uchaguzi wa kundi la wateja. Wajasiriamali wengine hufanya uamuzi wa kutangaza biashara zao bila kwanza kufanya uchaguzi wa kundi la wateja wanaowalenga. Usipofanya uchaguzi wa wateja, hutafahamu vigezo muhimu vya wateja kama vile kipato, jinsia, sehemu wanaoishi na kadhalika. Hali hii itasababisha ushindwe kufanya uamuzi sahihi kama utahudumia wateja wa kipato cha chini, kipato cha kati, kipato cha juu au mchanganyiko wa vipato. Kosa la pili ni kutofahamu matakwa ya wateja. Kosa la kutofahamu matakwa ya wateja ambao unawalenga ni kuwa huwezi kufahamu matakwa ya wateja bila kufanya mawasiliano na wateja. Mawasiliano na wateja ndio yatakayokuwezesha kufahamu matakwa ya wateja wako. Sasa hebu tuangalie makosa matano ya kuepuka wakati wa kutangaza biashara. Yafuatayo ni makosa matano ambayo wajasiriamali wengi hufanya wakati wa kutangaza biashara zao. Namba moja ni kutopanga malengo ya utangazaji wa biashara. Malengo ya utangazaji ya biashara yamegawanyika katika madhumuni makuu matatu. Kwanza ni kuwajulisha walengwa bidhaa au huduma. Pili, kuwashawishi walengwa wanunue bidhaa au huduma. Na tatu, kuwakumbusha walengwa kuhusu bidhaa au huduma. Namba mbili ni kutopanga bajeti ya matangazo. Ni muhimu kupanga bajeti itakayosaidia kuwa na matangazo yatakayofanikisha kufikia malengo yaliyowekwa. Bajeti ikiwa ndogo inaweza kusababisha malengo yaliyowekwa yasifikiwe. Upande mwingine, bajeti ikiwa kubwa ni matumizi mabaya ya fedha, ambapo hizo fedha za ziada zingeweza kutumika kwa mambo mengine. Namba tatu ni kutochagua ujumbe wa tangazo au matangazo. Ni muhimu tangazo liwe na ujumbe ambao utavutia walengwa kufahamu uwepo wa bidhaa au huduma. Katika kutengeneza ujumbe kuna hatua tatu za kutekeleza. Namba moja, utengenezaji wa jumbe mbalimbali za tangazo. Mbili, uchambuzi wa jumbe na uchaguzi wa ujumbe wa tangazo. Na tatu, jinsi ya kutangaza ujumbe ambao utakuwa na mvuto kwa wateja. Namba nne ni kutofanya uchaguzi sahihi wa vyombo vya habari vya kutangaza. Ni muhimu kwa mjasiriamali kufanya uchaguzi sahihi wa vyombo vya habari vya kutangaza. Vyombo vya habari ni pamoja na redio, televisheni, magazeti na mitandao ya jamii. Hapa sasa kuna hatua nne za kutekeleza ili kupata chombo sahihi cha kutoa matangazo. Namba moja, uamuzi kuhusu idadi ya walengwa, mzunguko wa tangazo na mwitikio wa walengwa. Namba mbili, uchambuzi wa vyombo mbalimbali vya habari. Namba tatu, uchaguzi wa vyombo sahihi vya kutoa tangazo. Na namba nne, Ni jinsi utakavyopima mafanikio ya matangazo. Namba 5 ni kutofanya tathmini ya mafanikio ya tangazo. Sio sawa kuacha kufanya tathmini ya jinsi tangazo lilivyowafikia walengwa na kama malengo yaliyowekwa yamefikiwa. Mafanikio ya tangazo yanapimwa kwa kuangalia vigezo viwili. Moja, kuangalia kama tangazo limefikisha ujumbe uliotarajiwa kwa walengwa, na mbili, mwitikio wa walengwa kununua bidhaa au huduma ambayo imetangazwa. Hebu tueleze utaratibu unaotumia kutangaza biashara zako. Tumefika mwisho wa mada hii ya epuka makosa matano katika kutangaza biashara yako. Mada zetu zinaendelea kwenye programu yetu ya Fahamu Tabia za Mjasiriamali. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa kwenye programu ya Fahamu Tabia Mjasiriamali. Asante na karibu tena.